Hesabu hizo. Kwa sasa naarifiwa twende katika eneo la Narumoru ambako Rais William Ruto yuko kwa sasa akihutubia umati baada ya kufungua hospitali. Hebu tusikie.
Tunasema every ward must have an ICT hub. Vijana mnanisikiza vizuri? Mimi nawaambia hii ndio muanze kupambana na mjumbe wenu. Mumwambie wapi ICT hub ya watu wa Naromoru. Neguo. Si, tunaelewana? Na kwa sababu iko katika manifesto ya serikali yetu, tuliandika kwa sababu nyinyi mlipotupatia mawazo, nyinyi mlitupatia maoni. Tuko pamoja? Tulikubaliana vile vile mambo ya hii mama mboga, na tulikubaliana ya kwamba tutawajengea masoko. Mkiona gazeti ya leo, tayari tumetangaza masoko 109 leo, na tulitangaza soko zingine 80 wiki iliyopita. Mpango yetu ni kujenga soko 400 katika taifa letu la Kenya. Ndio hawa wafanyabiashara wanafanya kazi kwa jua, wanafanya kazi mahali hakuna maji, hakuna choo, hakuna stima. Tuwawekee soko ambayo iko na maji, iko na stima, iko na heshima, kwa sababu tumekubaliana wera ni wera, kazi ya kila mtu itafanyika. Tuko pamoja? Hapa Naromoru soko tunawajengea, na tumekubaliana ya kwamba tutaweka pesa ya kitaifa, na huyu gavana wetu atatuwekea pesa ya county, so that we have a market in every center that is going to make sure that our business people wako na mahali ya kufanya biashara. Tumepanga hiyo maneno yote pamoja, na vile vile tumekubaliana na Kahiga ya kwamba tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Tayari tumeweka kandarasi milioni 500 tunaweka pale, ndio mazao yenu mnaweza kukusanya, mfanye value addition, mfanye processing, tuwapatie cold room, tuhakikishe ya kwamba Nyeri, mazao ya Nyeri inapatikana kwa soko katika hali ambayo wananchi hawawezi kupoteza mali yao ama mazao yao kwa sababu ya kukosa storage ama kwa sababu ya kukosa soko. Tumekubaliana watu wa Nyeri? Si mnataka tupange hiyo kazi namna hiyo? Si tulikubaliana hiyo ndio kazi? Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba nimewaambia wale watu wale wa maandamano ya kwamba Kenya hii maandamano na vita ya kuharibu mali, ya kuharibu biashara ya watu, ya kuharibu mali ya umma, kuchoma barabara, hiyo maneno haitafanyika tena Kenya hii. Waende watafute mahali ya kufanyia hiyo kazi, ama namna gani? Tuko pamoja? Ati watu wanapanga vijana ati wachukue mawe wapige polisi. Wewe unapiga mawe polisi, polisi yako na bunduki, unafikiri nini itaendelea hapo? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaeleze jameni, ndugu zangu, hasa vijana wa Kenya, msikubali mtu ambaye mtoto wake amepeleka ni mbunge kule East Africa, mtoto wake ako na kazi sijui wapi, anakuja kudanganya vijana, watoto wa watu wengine, ati kubeba mawe, kupiga polisi, kuharibu mali, kuharibu biashara, kuchoma barabara. Kama mtu anataka mambo hiyo iendelee, alete mtoto yake na bibi yake, wakuja wabebe mawe, wapigane na polisi. Neguo ama namna gani? Si ndio? Kwani wewe unapeleka mtoto wako ati anaenda kuwa mjumbe huko East Africa, alafu watoto wa watu wengine unawafanyisha kazi ya mawe? Ama namna gani? Si unasema hawa watu washindwe? Washindwe? Washindwe kabisa. Na ya mwisho, mimi nimewaambia ya kwamba unajua wamezoea tabia mbaya. Wanalete fujo ati ndio wapate kitu. Walilete fujo kwa Moi, wakapatiwa cooperation. Wakakuja wakasumbua mzee wetu Kibaki mpaka akawapatia nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana, hii ya hustler hii, hiyo wasahau na wasahau. Kwa hii serikali hakuna handshake. Hii serikali hakuna nusu mkate. Kama kuna kazi imebaki ni kazi ya hawa vijana ndio tuwafanyie kazi. Si ndio? Si nyinyi kama wananchi mlimaliza kazi ya viongozi? Si sasa mlienda kupiga foleni, mkachagua MCA, mkachagua wabunge, governor, rais, mkamaliza. Kuna yenye mlibakisha? Si mlimaliza siku moja hiyo kazi yote?
Sasa kazi ya viongozi wananchi walimaliza. Hakuna tena mjadala itafanyika ati kiongozi fulani apate chochote.
Naam, ni